Nilipofika hospitali nikajishauri, nikasema ngoja niende kupima saratani ya shingo ya kizazi.
Kilichoanza kama maumivu ya kawaida ya tumbo kiliishia kuwa ugunduzi wa hatua za awali za saratani ya shingo ya kizazi kwa Alodia Mkabez, mkazi wa mkoa wa Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Nilipoenda kupima saratani ya shingo ya kizazi, nikawa nimeambiwa kwamba nina magonjwa ya awali, wakanipa dawa. Niliporudi baada ya mwaka mmoja, nikawa nimekuta nimepona.
Ugonjwa huu unaotokana na maambukizi ya virusi vya papiloma usipogundulika mapema una madhara makubwa. Joakim Masunga ni afisa wa Wizara ya Afya ya Tanzania, anazo takwimu japo ni za miaka miwili na nusu iliyopita.
Kwa takwimu za mwaka 2020, zaidi ya wanawake 10,000 wanagundulika kuwa na kansa ya mlango wa kizazi. Lakini kati ya hao wanawake 6,000 wanakufa na kansa ya mlango wa kizazi.
Wakati mwingine unaposikia idadi hii ya vifo vinavyotokana na saratani ya shingo ya kizazi unaweza kufikiri ni namba tu, lakini Alodia Mkabez ambaye alinusurika padogo tu, baadhi ya ndugu zake hawakuwa na bahati hiyo.
Mama yangu mdogo alikufa na ugonjwa huo wa saratani ya shingo ya kizazi. Mama mkwe aliugua ugonjwa huo wa saratani lakini hakupona, amepoteza maisha yake.
Lakini pamoja na yote, matumaini bado yapo, kwani kwa msaada wa shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO, Tanzania imewapa mafunzo zaidi ya wahudumu wa afya 50 katika vituo vya afya vitatu mkoani Kagera, mafunzo ambayo yamewaelimisha kwa kina kuhusu ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi. Adela Francis ni muuguzi mnufaika wa mafunzo haya.
Mafunzo haya yamenisaidia sana, maana wakina mama wengi wanakuja vituoni wameshakuwa na hali ambazo ni tofauti.
WHO inaamini kukiwa na ufadhili mzuri wa mafunzo kama haya, kilichofanyika mkoani Kagera kinaweza kufanyika hata katika mikoa mingine ya Tanzania. Dr. Charles Sagoe Moses ni mwakilishi wa WHO nchini Tanzania, anasema
We can pool our resources together. So I call
tunaweza kuunganisha rasilimali zetu pamoja. Hivyo nitoe wito kwa wadau kuungana na serikali ili kufanikisha hili kwa mtoto wa kike na wanawake kwa ujumla.
for the girl child and for women in general.
Wakati mwakilishi huyo wa WHO akitoa wito kwa wadau kuendelea kusaidia, Joakim Masunga ambaye awali ametupatia takwimu za ugonjwa huu hatari, anarejea kutoa shukrani angalau kwa hatua ambazo zimeshapigwa kujaribu kuutokomeza ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi nchini Tanzania.
Nashukuru sana WHO Tanzania pamoja na wadau wengine ambao wameisaidia serikali ya Tanzania.